Taarifa kutoka kwa Muammar Gaddafi nchini Libya, ambapo siku ya jana kikosi cha mnyama wekundu wa Msimbazi walikuwa uwanjani dhidi ya kikosi cha Ahli Tripoli ya nchini humo, ambapo walifanikiwa kupata sare kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini taharuki iliendelea kuibuka baada ya dakika 90 kwa kile ambacho si kuridhishwa kwa matokeo ambayo waliyapata wenyeji, baada ya mashabiki wa klabu hiyo ya Al Ahli Tripoli kuanza kutupa makopo uwanjani na kuanza kuwashambulia wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na golikipa wa kikosi hicho Aishi Salum Manula, ambaye anatajwa kupigwa na kuumizwa vibaya sana na maafisa wa polisi waliokuwa wakiwalinda uwanjani hapo. Mashabiki wa Ahli Tripoli hawakukubaliana na maamuzi ya mwamuzi baada ya kuwanyima penati, hali iliyowapelekea baadhi ya viongozi wa klabu hiyo kuingia uwanjani na kusababisha vurugu. Lakini taarifa kutoka nchini humo ni kwamba hali ya Aishi Salum Manula imeendelea kuwa mbaya zaidi. Hii ni Mtani TV, usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ama update ambazo tutakuwa tunaziachia hivi punde.